Wakijificha kwa kuhofia kutekwa nyara hadi katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI. Wanaharakati hao watatu watafika katika makao makuu ya DCI yaliyoko katika barabara ya Kiambu mwendo huu wa saa 5 ili kuweza kufikisha lalama zao. Hebu tusikilize. Mike Kaguongo yupo tayari. Mike Kaguongo, iwapo unanipata, tupe taarifa za hivi sasa, ni kipi kinajiri na tutarajie kipi katika shughuli hiyo nzima ya haki ya waandamanaji?
Ya Thika ambako bila shaka tupo karibu tu na majengo haya ya DCI ambako tumetaarifu ya kwamba wapo wanaharakati takriban watatu na zaidi ambao wanapaniwa kuweza kuwasili eneo hili wakiandamana na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Tumefika hapa katika eneo la DCI la wale maafisa wa polisi wamekita kambi zaidi ya maafisa takriban 30 au karibia 40 hivi wameweza kupiga kambi katika eneo la DCI, wale wanajulikana kama ATPU. Nazungumza kuhusu Anti-Terror Police Unit ambao wamekita kambi eneo hili kuweza kuhakikisha kwamba kwa njia moja au mbili hawata wale maafisa ama wale waandamanaji au wanaharakati pamoja na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga hawataweza kuwasili katika eneo hilo. Katika kukuonyesha tu, iwapo mpiga picha wangu atakuonyesha, hii ni barabara ya kuelekea eneo la Kiambu. Tumefika pale mwanzo, takriban dakika 20 hivi zimeweza kupita, na wale maafisa wakaweza, walipoona wanahabari wakatuarifu ya kwamba hatuwezi tukasimama pale na kamera yetu, na vilevile hawataki kuona mwanahabari yeyote katika eneo hili ama karibu na majengo ya DCI. Afisa mwenyewe ametuelekeza kwamba tuweze kuondoka eneo hilo na tuelekee mbali kabisa mahali ambako hatuonekani na afisa yeyote wa DCI au ATPU, manake anahofia vilevile usalama wetu, na kwa sababu vilevile sisi tumehofia ule usalama wetu tukaweza kuondoka eneo lile na tukaja kusimama katika eneo hili la Old Kiambu Road karibu na barabara kuu ya Thika. Kumbuka hapo jana yupo mwanaharakati ambaye vilevile ameweza kutiwa mbaroni na wale maafisa wa polisi mida ya jioni, na hayo ndio mojawapo ya masuala ambayo wamekuwa wakipania kuja kuyaleta hapa jioni. Vilevile aliweza kuachiliwa Austin Omondi, yule mhudumu wa afya ambaye alikuwa vilevile ametekwa nyara takriban mida ya saa 7 mchana, na vilevile jioni akaweza kuachiliwa. Wapo wanaharakati ambao wamekuwa wakitishiwa maisha na maafisa wanakisiwa kuwa maafisa wa usalama na vilevile maafisa wa serikali ambao wamekuwa wakiwaarifu ya kwamba watakuwa wanawashika ama wanawakamata wakati wowote. Kwa hiyo ndio manake wanakuja eneo hili la DCI kuleta yale malalamishi. Awali nimesema na baadhi ya wanaharakati wakiongozwa na yule ambaye ni mwanaharakati wa Haki Afrika Ojiro, wamesema kwamba wanakuja eneo hili kuweza kuleta yale malalamishi. Wamekuwa njiani wakielekea eneo hili la DCI, ila hadi kufikia sasa hawajaweza kuwasili. Manake wamesikia vile vile usalama wa hali ya juu zaidi umeweza kuwekwa eneo hili. Kwa hiyo tuko hapa na tutazidi kufuatilia tuweze kujua ni yepi na ambayo yanafanya kujiri, iwapo wataweza kuwasili na je, wakiwasili utakwenda namna gani baadaye. Vilevile wana Gen Z wanapaniwa kufanya maandamano ya amani jijini Nairobi. Awali duru za kuaminika zinasema kwamba watakuwa wanaanza katika barabara kuu ya Kenyatta Avenue iliyoweza kuonyesha ghadhabu zao dhidi ya mswada wa fedha 2024. Kwa sasa tunafanya kuzama, na tutakapoibuka baadaye Joash Onsare tutamtaarifu mtazamaji wetu yale yote ambayo yanajiri. Mie ni Mike Kaguongo, kwako Joash.
Naam, shukran sana Mike Kaguongo. Unapozama kukusanya taarifa, basi utatujuza utakapoibuka ili utujuze zaidi. Asante sana mtazamaji wa mwandishi wetu, na amekuwa akifuatilia sana masuala ya waandamanaji na kuweza kukutaarifu. Mtazamaji, tuangazie taarifa.